Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Waheshimiwa wabunge, kama mnavyofahamu, kwa muda sasa tumekuwa tukichukua jitihada mbalimbali za kujiwekea tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa CORONA, yani COVID-19 hapa bungeni. Pamoja na jitihada hizi, tumepata taarifa kuwa mmoja wetu tayari amepata maambukizi. Hata hivyo, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika anapenda kuwataarifu kwamba mgonjwa huyo anaendelea vizuri na serikali inaendelea kumwangalia na kumpatia matibabu stahiki. Kwa maelezo ya mbunge huyo ni kwamba alisafiri kwenda Dar es Salaam siku za karibuni na aliporejea kuanzia Jumatano wiki iliyopita alianza kujisikia dalili kama zilivyotangazwa na wataalamu wetu kuhusu virusi hivi vya CORONA, na baadaye ikathibitishwa kwamba amepata maambukizi ya virusi vya CORONA. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika anataka kuchukua fursa hii kuwakumbusha na kuwasisitiza tuendelee kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya CORONA kwa kufuata maelekezo ambayo tumekuwa tukipeana mara kwa mara. Sasa pamoja na maelekezo haya, humu bungeni tumekuwa tukisisitizana kila wakati kwamba mbunge anayeingia bungeni ambaye ni zamu yake kuingia akae sehemu yake, asikae sehemu ya mbunge mwingine. Akikaa sehemu ya mbunge mwingine, tukianza kufuatilia nani alikaa karibu na nani, huyu mbunge anayezunguka humu bungeni na kukaa kwenye viti vya wengine atatupa wakati mgumu. Kila mtu aone hili linamhusu yeye kama sehemu ya jamii, lakini pia kama kiongozi anayetamani yeye kujilinda na kulinda watu wengine. Kwa hiyo tujitahidi, waheshimiwa wabunge, sana kukaa sehemu zetu ili usitoe virusi sehemu moja ukapeleka sehemu nyingine. Lakini pia iwe rahisi kufuatilia kwa uongozi kwamba huyu alikuwa anakaa hapa na changamoto imetokea hapa, tunaweza kuwafuatilia hapa. Sasa ukiwa unazunguka kila sehemu na unakaa kila sehemu, unatumia kisemeo chochote, unakuwa unatuweka sisi sote katika mazingira hatarishi, na hata hizi hatua tunazozichukua itakuwa inatuia ngumu sana kuendelea na huo utaratibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.